Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo inaitwa nami Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Ninaanza kwa kusoma Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Nasoma Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 17. Yesu alikwenda mpaka mji mmoja uitao Naini, na wanafunzi wake walimfuata, naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, siku ya Jumanne, juma la 24 la mwaka C, Kanisa Katoliki linafanya kumbukumbu ya watakatifu Korneli ambaye alikuwa papa na Sipriano ambaye alikuwa askofu. Katika Injili tunasikia habari ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo anamfufua kijana katika mji unaoitwa Naini. Naini ni wapi? Naini, ndugu zangu, ni eneo lililopo kaskazini mwa nchi ya Israeli katika maeneo ya Galilaya, na ilikuwa ni kusini mwa kijiji cha Nazareti. Kwa hiyo upate picha, Naini ni kaskazini mwa nchi ya Israeli katika eneo la Galilaya ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anafanya muujiza. Kwa hiyo ndugu zangu, kadiri ya jiografia ya nchi ya Israeli ya wakati ule, eneo lile la Galilaya walikuwa wanakaa watu Wayahudi. Hapa katika mkoa wa Galilaya walikuwa wanakaa Wayahudi, hapa katikati walikuwa wanakaa watu wanaitwa Wasamaria, na huku chini katika mkoa wa Yudea walikuwa wanaishi watu Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanaishi katika mikoa miwili, mkoa wa Galilaya na mkoa wa kusini ambao ni mkoa wa Yudea. Tukio hili la Yesu kumfufua mtu kijana huyu aliyekufa linafanywa katika mkoa wa Galilaya katika kijiji cha Naini, eneo ambalo walikuwa wanaishi Wayahudi. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo na hata wale watu mashuhuri wa Kristo, mitume, wanafunzi, walipokuwa wanaeneza Injili katika maeneo mbalimbali, walikuwa wanaangalia pia hadhira inayowazunguka kusudi waweze kuwapata wafuasi wengi. Kwa hiyo Yesu, muujiza huu anaofanya wa kumfufua kijana huyu aliyefariki, aliyekufa, anaufanya kwa jamii ya Wayahudi. Ndugu zangu, Wayahudi waliamini katika muujiza. Ukisoma katika kitabu cha barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 24, tunaambiwa Wayahudi waliamini katika miujiza na watu wa Yunani au Wagiriki waliweza kuamini katika falsafa, uwezo wa kuongea au kupangilia hoja. Kwa hiyo ndugu zangu, Wayahudi kusudi mmoja umuone mtu wa pekee, wao wafanyie tu muujiza, ndicho ambacho waliamini. Muujiza ambao unashinda imani yao, unashinda akili zao, unashinda ufahamu wao. Myahudi aliweza kuamini na aliweza kukuona wewe ni mtu wa pekee. Lakini ndugu zangu, huyu anaitwa Myunani au Mgiriki kusudi ya kuamini, wala kuangalia utajiri wa mtu, akuangalia si sura ya mtu. Myahudi au huyu Mgiriki kusudi aweze kukusadiki na kukuamini, ndugu zangu, wewe uwe fundi wa kuongea katika falsafa, katika hekima, kupangilia maneno.
Kupangilia sentensi, kupangilia hoja na kupangilia mawazo yako vizuri, ndipo anapoweza kusadiki na kuamini huyu ni mtu wa pekee. Kwa ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo muujiza huu unafanyika kwa Wayahudi. Kwa hiyo Myahudi kusudi aweze kuamini, mfanyie muujiza. Yesu anaingia katika mji wa Naini. Na mji wa Naini manake ni mji ambao walikuwa wanaishi Wayahudi. Ndugu zangu, katika jiografia au katika historia, mji huu unaitwa Naini. Miji mingi ya Israeli wakati huo ilikuwa inazungukwa na ukuta, alafu yanawekwa mageti sehemu ambazo wanaamua wenyewe. Lakini mji huu unasikia mji wa Naini, ndugu zangu, haukuwa na ukuta. Jambo la ajabu, liliwekwa geti. Kwa hiyo pata picha, nyumba inawekwa geti lakini haina ukuta. Ni sawasawa na mji wa Naini. Kwa hiyo mji wa Naini ulikuwa na geti lakini haukuwa na ukuta. Kwa ndugu zangu, Yesu anapoona tukio lile, watu wameandamana wanaenda kuzika, na mtoto yule alikuwa ni mtoto wa pekee kabisa, alikuwa ni mama yule mjane, mtoto wenyewe ni wa pekee kabisa, amefariki. Uchungu ulioje kwa mama yule. Mama ana masikitiko makubwa. Yesu anapata taarifa zile, anawaambia wale waliochukua jeneza, simameni. Ndugu zangu, Yesu anafanya muujiza, anamwita yule kijana. Kijana yule anainuka, anaanza kuwa hai. Hofu nyingi iliwashika wale watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesikia ya kuwa jinsi alivyoleta hofu, lakini watu waliokuwa pale walimwamini Bwana wetu Yesu Kristo na kuona ya kuwa huyu kweli nabii, huyu kweli ni mwana wa Mungu, huyu kweli ni Mungu kweli. Kwa hiyo watu wakapata kuona ya kuwa katika huyu uwezo mkubwa unaonekana juu yake. Ndugu zangu, leo tunapotafakari Injili hii, tuwaombe hawa watakatifu Korneli na Sipriano watuombee kwa Mwenyezi Mungu kusudi tuweze kuzidishiwa imani kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo kama mmoja anayeweza yote. Tafakari hii imeandaliwa nami Padre Paul Chembe, paroko wa parokia Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.